Leo ni Februari 21, ni tarehe ya mfanano kabisa kama tarehe ya mwaka 1965 ambapo mwanaharakati wa haki za watu weusi kule nchini Marekani Malcolm X aliuawa tarehe kama ya leo, ambapo ilikuwa ni mwaka 1965. Miaka almost 59 imeshapita. Unachopaswa kujua pia ni kwamba Malcolm X alizaliwa Mei 19 mwaka 1925 maeneo ya Omaha, Nebraska nchini Marekani. Na Malcolm X bwana, jina lake halisi alikuwa anaitwa Malcolm Little, lakini aliamua kubadili jina na kujiita Malcolm X, ambapo X kama tunavyojua ina maana ya kitu kisichojulikana. Na nikujuze tu kwamba Malcolm X aliamua kutumia utambulisho wa X kuficha jina lake la ukoo ili ukoo wake wa Afrika usipate kujulikana. Kipindi cha ujana wake alijikita zaidi kwenye wizi na ujambazi. Hali hii ilipelekea akakamatwa na kuweza kuhukumiwa kwenda jela kwa miaka kadhaa. Kipindi yupo jela alikutana na mmoja ya viongozi wa chama cha Waislamu, yani National of Islamic, aitwaye Elijah Muhammad. Baada ya muda wa kifungo chake Malcolm X kuisha, alitoka jela na alikuwa bado ni Mkristo. Akawa anaenda kwenye makanisa ya wazungu, lakini akaona mafundisho yao ni kama ya kuwafanya Waafrika kuendelea kuwasujudu na kuwanyenyekea wazungu kwa kila jambo. Baada ya hapo Malcolm X akaenda zake Maka, akaamua kusilimu rasmi na akaachia jina la Malcolm X na kujiita El Haji Malki El Shabazz. Malcolm X akiwa mwanachama wa chama cha Waislamu wanaopambania haki za Waafrika, yani National of Islam, alikuwa na ushawishi mkubwa pamoja na misimamo ambayo baadhi ya watu waliogopa kufanya naye kazi kwa kuogopa nafasi yao kuchukuliwa na yeye mwenyewe. Mwanzoni mwa miaka 1960 misuguano kati ya yeye na viongozi wa chama hiki ilizidi, hivyo akaamua kujitoa na akaanzisha Islamic Muslim Mosque. Lakini pia alianzisha chama kingine cha Pan African Organization of Afro American Unity, yani OAAU. Na baada ya kuanzisha taasisi zake, ugomvi wa chama alichokuwa zamani ulikuwa zaidi, maana mara nyingi walikuwa wakipingana kwa hoja kwenye mihadhara na mikutano mbalimbali. Baada ya hapo alianza kupokea vitisho vya kuuawa na mwaka 1965 ndipo aliuawa kwa risasi jijini New York akiwa na umri wa miaka 39. Baada ya mauaji hayo, vijana kadhaa kutoka kundi la Nation of Islam walikamatwa kwa madai ya kumuua Malcolm X. Bwana, vipo vitu vingi kweli kweli kuhusiana na Malcolm X, akiwa ni pamoja na mtu kama alivyotangulia kuambia hapo awali kwamba aliweza kupambania haki za Waafrika ama watu weusi hata kule Marekani pia. Hii hapa ni moja kati ya speech yake ambayo aliwahi kuitoa, ambayo mpaka leo hii inaendelea kuishi katika mioyo ya Waafrika.
Black men died in North Africa fighting the Germans. Black men died at Anzio Beach, at Palermo, at Naples, to free Rome, to free Paris, to free Europe. Damn it! Yes. We died to build America. And America has rebuilt Germany and Japan, and the nigger is still suffering and dying in the streets of America.
Rest in peace Malcolm X. Hii ni Hamka Online TV, unaweza ukaendelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Usisahau kushare pia. Chao.